Mambo wapenzi watazamaji, karibuni sana kwenye hii channel yetu ya kujifunza Kiingereza. Kwa jina naitwa Dorothy Mrema na nimefurahi sana kwamba umeamua kujifunza Kiingereza leo na mimi. Kwenye somo letu la mwisho tulijifunza jinsi ya kutumia viwakilishi kwa Kiingereza kuongelea vitu ambavyo tunamiliki au vitu ambavyo watu wengine pia wanamiliki. Hivi viwakilishi kwa Kiingereza vinaitwa possessive pronouns. Possessive pronouns. Possessive pronouns kwa Kiswahili ni viwakilishi vimilikishi. Yaani viwakilishi au maneno kwa Kiingereza ambayo yanakufundisha jinsi ya kuongelea vitu ambavyo unamiliki, vitu ambavyo unavyo. Kwenye somo la mwisho niliwafundisha mfumo mmoja wa kuongelea vitu ambavyo unamiliki. Leo nataka niwafundishe mfumo mwingine wa kuongelea vitu ambavyo unamiliki kwa Kiingereza. Kwa mfano, jinsi ya kusema gari hili ni langu, nyumba hii ni yako, kitabu hichi ni chetu, mtoto huyu ni wangu. Jinsi ya kuongelea vitu ambavyo unamiliki au vitu ambavyo watu wengine wanamiliki. Najua mtajifunza mengi sana kwenye somo hili. Karibuni sana. Kama mnavyofahamu, kuna viwakilishi sita katika lugha ya Kiingereza ambavyo ni vya kawaida na lazima uvijue kabla hujajua jinsi ya kuongelea vitu ambavyo unamiliki au jinsi ya kuongelea vitu ambavyo mtu mwingine anamiliki. Hivi viwakilishi ni mimi, I, wewe, you, yeye, he, she au it, he mwanaume, she mwanamke, it kitu ambacho hakina jinsia, we sisi, they wao na you nyinyi. Hivi ni viwakilishi vya kawaida ambavyo lazima uvijue kwa Kiingereza, lazima uvitambue ili uweze kuvichukua hivi viwakilishi ambavyo nimewafundisha na kuvibadilisha ili uweze kuongelea vitu ambavyo unamiliki au vitu ambavyo mtu mwingine anamiliki. Kwenye somo lililopita niliwafundisha mfumo wa my. I inakuwa my, you inakuwa your, he, she, it inakuwa his, her, its, we inakuwa our, they inakuwa their na you inakuwa your. Huu ndo mfumo wa kwanza wa kuongelea vitu ambavyo unamiliki. Kama hujaangalia hilo somo, tafadhali rudi kwenye somo la mwisho ili ujifunze huo mfumo wa kwanza wa kuongelea vitu ambavyo unamiliki. Leo nataka kuwafundisha mfumo mwingine. Mfumo wa leo ni mfumo wa mine. Yaani I inakuwa mine. Ule mfumo wa kwanza nitauita mfumo wa my, yani I inakuwa my. Mfumo wa leo ni mfumo wa mine. Kwa mfano, nikitaka kusema hili gari ni langu, kwa Kiingereza nitasema this car is mine. This car is mine. Manake umeanzisha sentensi yako na this car, hili gari, inabidi utumie huu mfumo wa mine badala ya mfumo wa my. Siwezi kusema this car is I na siwezi kusema this car is my. Lazima niseme this car is mine. This car is mine. Nikitaka kusema hili ni gari langu, nitasema this is my car. Nikitaka kusema hili gari ni langu, nitasema this car is mine. Kwa hivyo unamaanisha kitu kimoja, lakini mfumo ambao unaamua kutumia au mfumo ambao unatumia kuandika sentensi yako ndio itakwambia kama utumie my au kama utumie mine. Ukitaka kutumia mine, inabidi uanzishe sentensi yako na kitu ambacho unamiliki. Kwa hivyo nisipoanza sentensi yangu na kitu ambacho ninamiliki, siwezi kutumia huu mfumo wa mine.
Kwa hivyo ukiangalia viwakilishi vya kawaida na unataka kutumia huu mfumo ambao nawafundisha leo, hivi ndo jinsi vinavyobadilika ukiwa unataka kuongelea vitu ambavyo unamiliki au vitu ambavyo watu wengine wanamiliki. Mimi, I, inakuwa mine. Wewe, you, inakuwa yours. Yeye, he, kama ni mwanaume, inakuwa his. Yeye, she, mwanamke, inakuwa hers. Kwenye kiwakilishi cha it, it ni yeye bila jinsia. Maanake kuna he, she na it. She mwanamke, he mwanaume, it ni kitu ambacho hakina jinsia, si ndio? Katika lugha ya Kiingereza, ukitaka kusema hili gari ni lake na unaongelea kitu ambacho hakina jinsia, hauwezi kutumia huu mfumo wa mine. Katika lugha ya Kiingereza hawezi kusema this car is its. Hiyo haiko kwenye Kiingereza. Kwa hivyo kama unataka kuongelea kitu ambacho hakina jinsia, inabidi utumie ule mfumo wa my ambao niliwafundisha kwenye somo lililopita, useme this is its car. This is its car. Huo ni mfumo wa my, yani mfumo niliwafundisha kwenye somo lililopita. Lakini katika mfumo ambao nawafundisha leo, it haipo. Okay, kwa hivyo hicho ni kitu tu cha kukumbuka kwamba ukihitaji kusema hili ni gari lake na unaongelea kitu ambacho hakina jinsia, hauwezi kutumia mfumo ambao nawafundisha leo. Haya, tuendelee kwenye viwakilishi vingine. Sisi, we, inakuwa ours. Wao, they, inakuwa theirs. Na nyinyi, you, inakuwa yours. Hili gari ni langu. Manake nimeanzisha sentensi na hili gari, this car, inabidi nitumie mfumo wa mine. This car is mine. Ukitaka kutumia mine, inabidi uanzishe sentensi yako na kitu ambacho unamiliki. Hili gari ni lako. Kwa Kiingereza nitasema this car is yours. This car is yours. Kwa hivyo you katika huu mfumo wa mine, katika huu mfumo ambao nafundisha leo, you, yani wewe, inabadilika kuwa yours. This car is yours. Hili gari ni lako. Siwezi kusema this car is you. Hapana. Kama unataka kuonyesha kwamba ni kitu ambacho unamiliki, you lazima ibadilike kuwa yours. This car is yours. Nikitaka kusema hili gari ni lake na nayemwongelea ni mwanaume, nitasema this car is his. This car is his. He inabadilika kuwa his. Vile vile nikitaka kusema hili gari ni lake na nayemwongelea ni mwanamke, nitasema this car is hers. This car is hers. Kwa hivyo she inabadilika kuwa hers. She inabadilika kuwa hers. Nikitaka kusema hili gari ni letu, kwa Kiingereza nitasema this car is ours. This car is ours. We inabadilika kuwa ours. We inabadilika kuwa ours. Nikitaka kusema hili gari ni lao, kwa Kiingereza nitasema this car is theirs. This car is theirs. Wao, they inabadilika kuwa Theirs. This car is theirs. Hili gari ni lao. Na kiwakilishi cha mwisho ni nyinyi au you kwa Kiingereza. Nyinyi, you. Nikitaka kusema hili gari ni lenu, yani nyinyi, hili gari ni lenu, kwa Kiingereza nitasema this car is yours. This car is yours. Kwa hivyo nyinyi, you, inabadilika kuwa yours. You, yours. Haya, sasa tuangalie mifano mingine na jinsi unavyoweza kujenga sentensi zako ukitumia huu mfumo wa mine, huu mfumo ambao nawafundisha leo. Nikitaka kusema hii nyumba ni yangu, kwa Kiingereza nitasema this house is mine. This house is mine. Nikitaka kusema kile kitabu ni chetu, kwa Kiingereza nitasema that book is ours. That book is ours. Nikitaka kusema huyu mtoto ni wa kwao, kwa Kiingereza nitasema this child is theirs. This child is theirs. Nikitaka kusema huu mkoba ni wake na namwongelea ni mwanamke, huu mkoba ni wake, kwa Kiingereza nitasema this bag is hers. This bag is hers. Nikitaka kusema hizo kalamu ni zake, hizo kalamu ni zake, na naimwongelea ni mwanaume, nitasema those pens are his. Those pens are his. Nikitaka kusema hicho kiti ni chako, hicho kiti ni chako, kwa Kiingereza nitasema that chair is yours. That chair is yours. Nikitaka kusema hii simu ni yangu, hii simu ni yangu, kwa Kiingereza nitasema this phone is mine. This phone is mine. Nikitaka kusema hizi nguo ni zake, hizi nguo ni zake, na naimwongelea ni mwanamke, nitasema these clothes are hers. These clothes are hers. Haya wapenzi watazamaji, hivyo ndo jinsi ya kueleza vitu ambavyo unamiliki ukitaka kuanzisha sentensi yako na hicho kitu. Ukitaka kuanzisha sentensi yako na kitu ambacho unamiliki, inabidi utumie huu mfumo wa mine, yours, his, hers, ours, theirs, yours. Natarajia umejifunza mengi sana katika hili somo letu la leo. Hili somo linaendana sana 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 na somo lililopita. Kwa hivyo jaribu kurudia hili somo na lile somo lililopita kwa pamoja ili uweze kuelewa zaidi jinsi ya kueleza vitu ambavyo unamiliki au vitu ambavyo mtu mwingine anamiliki. Kwa jina naitwa Dorothy Mrema. Usisahau kusubscribe kwenye hii channel na pia kunifuatilia kwenye mitandao mingine kama TikTok na Instagram. Mpaka siku nyingine, nashukuru sana. Bye.